Nini biashara nyingi hufa kabla hazijakutana na mteja sahihi? Understanding your first customer. Kuna kosa moja kubwa sana ambalo karibu kila mjasiriamali mchanga hulifanya, na kosa hilo halionekani kama kosa mwanzoni, linaonekana kama ujasiri, lakini baadaye ndilo kosa linaloua biashara kimya kimya. Kuanzisha biashara bila kumjua mteja wa kwanza. Kijana mmoja na idea nzuri sana, anasema kwamba bidhaa yangu ni ya kila mtu. Anajiamini, anafungua biashara na anaitangaza kila mahali, lakini wiki zinapita, hakuna mteja anayenunua bidhaa yake. Kwa nini? Kwa sababu biashara haikuanza na nani, ilianza kwa nini. Katika kitabu cha The Lean Startup kuna quotation moja inayosema kwamba "A startup is a human institution designed to create a new product or service under conditions of extreme uncertainty." Na njia pekee ya kupunguza hiyo uncertainty ni mteja halisi, si mawazo yako. Mjasiriamali anapoanza hapaswi kujiuliza kwamba ni nani ambaye ninapaswa kumuuzia, bali swali gumu zaidi analopaswa kujiuliza ni nani anayeumizwa na tatizo hili kuliko mtu mwingine yeyote, na huyo ndiye mteja wako wa kwanza. Peter Thiel kwenye Zero to One anaeleza kwamba biashara bora huanza na kikundi kidogo cha watu, halafu kisha utanuka kwenye kikundi kikubwa na kuwafikia watu wengi pia. Start with a small market that you can dominate. Hii inamaanisha nini? Usianze kwa kutaka kila mtu, anza kwa kumsaidia mtu mmoja vizuri sana. Watu wengi huanguka kwa sababu wanajenga bidhaa kabla hawajasikiliza. Lakini Daniel Goleman kwenye Emotional Intelligence anatushauri kitu kimoja muhimu sana. Uwezo wa kusikiliza, kuelewa na kuhisi mahitaji ya wengine ni nguvu kubwa kuliko akili yako peke yako. Biashara ni mazungumzo, ni kusikiliza malalamiko, kuangalia tabia na kuuliza maswali pia. Ndio maana mteja wa kwanza si mtu wa kukuletea pesa nyingi, ni mtu wa kukuletea maarifa. Katika Built to Last, kampuni nyingi zilizodumu zilianza kwa maadili ya kuwahudumia watu, si kuwakamua. Zilijenga uaminifu kabla ya faida. Na hapa ndipo kuna falsafa muhimu sana. Biashara ni mahusiano kabla haijawa mauzo. Ukielewa mteja wako wa kwanza, utajua jinsi ya kuongea, utajua jinsi ya kurekebisha na pia utajua ni wapi pa kuanzia. Na kama huna mteja bado, usikate tamaa. Anza kwa kuangalia ni nani anayelalamika zaidi, ni nani aliye tayari kulipia ili apate urahisi fulani. Lakini pia angalia ni nani aliyechoka na suluhisho zilizopo, na hapo ndipo biashara huanza. Na somo hili linapokuacha, nataka ukumbuke jambo moja muhimu sana. Biashara haihitaji wateja wengi mwanzoni, inahitaji mteja sahihi. Ukimpata mmoja, wengine watakuja. Na kama uko hapa ndani ya Mindset Hub, basi uko sehemu sahihi zaidi ya kuweza kujifunza kabla hujaanza kupoteza nguvu. Tusikilize, tuelewe wateja na tujenge thamani.